Okay. Tulikuwa tunazungumzia hapa issue za wazazi na kuna issue ambapo kama miezi miwili mitatu nyuma tulishawahi kuwa na Hamisa hapa na aliongea kile ambacho alikiongea kuhusiana na kama tofauti kati yake yeye pamoja na Mama Dangote, na baada ya ile interview ilionekana pia Mama Dangote pia kaenda kwenye mitandao ya kijamii kama anamjibu Hamisa kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakiongea. Na Hamisa alishawahi kusema kwamba hata ilipokuwa imefika birthday ya Mama Dangote aliwahi kukwambia kwamba yani alipitisha salamu zake za birthday kwako na ukamwambia aende direct kwa mama. So kumekuwa kunaonekana kwamba kuna hizo tofauti kati yake Hamisa pamoja na Mama Dangote, na ni kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wakiongea sana kwenye mitandao kwamba ndo imekuwa inachangia kwa asilimia kubwa kutokuwa na ukaribu wa Dylan pamoja na familia yake ya upande wa baba yake. Ukiwa kama mtu ambaye uko kati ya hao wote wawili, kwa maana ya mama pamoja na Hamisa ambaye tayari ana mtoto wako, ulishawahi kutaka kukaa nao kuweka mambo sawa ili yasiendelee kuwa hivi ambavyo yamekuwa?
Unajua Hamisa ni msichana lakini sasa ameshakuwa mama na watoto wawili, na mama yangu pia ni mama.
Yeah.
Kila mtu ana nafasi yake katika maisha yangu, lakini kwa sababu wote ni watu ambao timamu, kila mtu kwenye position yake lazima aangalie hivyo. Mkubwa aangalie kama mkubwa, mtoto aangalie kama mtoto. Afu kiangalia hekima hizo ni rahisi kumaliza kilichokuwepo katikati yake. Kukiwa kuna watu ambao pengine wawili hawako sawa, kinachoweza kumaliza tatizo lao kwanza ni wao wenyewe kukubali kuwa sawa. So kama na tendo the wale ni wazazi wetu au bwana, unapohisi kama mzazi umemkosea na yuko sawa, usitengeneze ego za kushindana naye. Make sense. Hata pengine unapohisi labda yeye kakukosea au bwana, usitengeneze ego za kushindana naye.
Yeah.
Nafikiri ni vitu ambavyo vijana wengi hapa tuna ni sasa kama serikali au kama vyombo vingine. So wakati mwingine pia hata hivyo vinawezekana vikawa, yani swali kwa hivi, unapohisi umemkosea mkubwa au tu unapohisi labda mkubwa kakukosea, usishindane naye. Ni jaribu tu kuweka mambo sawa na vitu viende. At the end of the day sisi ni familia, tushakuwa na watoto, ni familia.
Oh yeah.
Na najitahidi sana kukaa mbali na migogoro ya design hiyo, siipendagi na naiachaga bana, mtapomaliza mtu ananiambia sipendi kuwekwa katikati.
Okay.
Na katika hiyo migogoro hapo pia kuna mgogoro mwingine kama uliibuka na maswali yakawa mengi, Esma unarelate naye vipi again?
Yes. Esma mimi naye tumechangia mama.
Oh yeah.
Naanza Esma afu nakuja nafuata mimi. Baba yake yeye ni Mwarabu kwa Zanzibar. Au bana yuko Zanzibar na tushaishi sana pia kwao kwa Zanzibar. Lakini sote tumekutana katika mama.
Okay. Mimi nataka nifahamu katika wazazi wako hapo mwanzo nikuuliza yupi ambao unamuona ni wife material, umetujibu vizuri ukasema wote unadhani unaona wako kwenye value moja, na tumeona kwamba kwa upande wa Hamisa pamoja na Tanasha ni waimbaji, tunafahamu Hamisa 7 ameswitch katika swala zima la kuimba muziki wa Bongo Flava na vitu kama hivyo, lakini kwa Diamond Platnumz inaonekana kama as like kuna msupport Tanasha swala la muziki, mzazi mwenzako Hamisa ni kama humsupport.
Sasa unajua inapofika kwenye masuala ya muziki, kwanza mimi personally ukiniambia muziki wa industry ya muziki ni ngumu sana, ina mambo ambayo ni mabaya sana. Yaani ni mambo ambayo yanaumiza sana, kutia stress, yanakutesa, yanakuumiza. Wazazi wenzangu ni watu ambao mpaka tukaenda kuzaa, ina maana ni watu ambao niliwapenda. Au bwana. Kwa nachukiaga sana kwa watu ambao nawapenda. Yaani najisikiaga uchungu nikiona watu nawapenda wanajiingiza kwenye mambo ya muziki. Naona kama wanaenda kuteseka. Na ndio maana hata nimesema sipendi mtoto wangu wa kike aimbe. Bora mtoto wangu wa kiume yeye aimbe. Hata hizi shughuli bana, sisi wanaume tumezaliwa mateso. Kwa pengine napoona watoto wa kike wazazi wenzangu wakiimba, naona Mungu wangu, na sipendi zile mateso naopitia nao wapitie, naona kama watapata stress tena watoto wangu watapata stress na vitu kama hivyo. Lakini inapotokea kwa support na support, mtu akiniambia nimsupport kitu na msupport, japo nakuwa tu kishingo upande, naona kwa nini ufanye muziki mama, si utafute kitu kingine, hata biashara nikupe mtaji.
Oh yeah. Kizazi sana. Now hapa nita switch kidogo then tutarudi kwenye muziki, right?
Sawa.
Moja kati ya mambo ambayo yameweza kutokea kama CEO wa Wasafi Media ni kipindi kile ambapo ilikuwa mwaka jana tukapata challenge ya kufungiwa kwenye upande wa Radio FM, na tulitumia nafasi vizuri, tukaenda village tukapata mafunzo na hata walezi wetu wakuu wetu wa TCRA wakatuongoza and stuff like that. Tumeanza mwaka pia tumeanza na upande wa TV and stuff like that. Stories zilikuwa nyingi na pia likatoka tamko la waziri. Mpaka sasa hivi situation iko vipi na ile issue ilivyotokea kama CEO iliongea kitu gani kichwani kwako?
Kwa kwanza niwashukuru TCRA wenyewe na wananchi. TCRA walitupa sisi leseni na Leseni tafsiri yake ni kwamba walituamini, wameamua kuweka imani yao kwetu, na sisi tumejitahidi kuperform vizuri na wananchi wametuunga mkono sana, tumefanya vizuri sana sana. Sasa mnapopata support kubwa, mnaposikia sana, mnapokuwa, of course wakati mwingine inapotokea mmeteleza sehemu, haimaanishi TCRA sio waadhibu. Unapoona kuna kitu kimetokea, kitu hakiko sawa, hata kama hizo kimesababishwa na nyinyi au hamjasababisha na nyinyi, lakini wao kama mamlaka wana haki ya kukupa adhabu. Kwa wanatoa adhabu, wanapotoa adhabu haimaanishi kama wanataka kudidimiza na kukua. Wanataka kukuongoza ili kesho na kesho kutwa ukafanye kitu kizuri, uwe media yako iwe bora, upate kufika mbali zaidi, utengeneze riziki zaidi. So of course vitu vinatokea na vinatokea, tafsiri yake ni kwamba media inakuwa, na media imekuwa sana. Juzi tulikuwa naongea, nilikuwa naonyesha mtu jana actually. Kwa angalia, ukiangalia report inaonyesha sisi tuko namba 1 Dar es Salaam na mikoa mingi sana. Kwa bwana ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna media nyingi sana.
Yeah.
Na tafsiri yake ni kwamba Mungu ameamua sana kutupenda. Wananchi wameamua sana kutusikiza na kutuamini. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba viongozi wakubwa, TCRA wenyewe, chombo kinapokuwa kikubwa, utazamaji wake unakuwa mkubwa sana. Ndio maana unaweza kuona kitu kama mbona kuna mfano wengine kilitokea kimefanyika hivi, hajafanya kitu chochote mbona sisi. Tafsiri yake nyinyi mna, nitakupa mfano mmoja. Kuna mwaka mmoja sisi itokea tatizo, akatuita kipindi kile waziri kwa Mheshimiwa Makembe. Tukamwambia lakini Mheshimiwa Zimbo, sisi tunaonewa, mbona msanii fulani kafanya hivi na hivi, hamjafanya chochote, lakini sisi, akasema lazima muelewe nyinyi ni icons. Kwa mimi na Rayvanny, nyinyi ni icons. Unapofanya wewe madhara yake tofauti na anapofanya mtu mwingine. Yule akifanya akiwafikia watu wengi, wewe kinawafikia watu wengi. Kwa hiyo kinapotokea tatizo, kwanza kabisa licha ya kwamba of course ni kitu cha kuumia na kusikitika, lakini tafsiri yake umekuwa, kwa lazima uwe makini zaidi. Kwa mwanzo ulikuwa makini, sasa hivi unatakiwa uwe makini zaidi kwa sababu usikivu umekuwa mkubwa zaidi, tunapendwa sana, tunasikilizwa sana, tunaaminika sana. Na hivi vyombo ni vitu very sensitive. So na jambo linaenda baada ya ile kutokea tatizo, of course tukaenda TCRA tukawaambia namna ya nia yetu. Sisi ni vijana ambao tuna nia njema, hatukuwa tuna lengo baya, tulikuwa tuna nia mbaya, lakini tatizo tukaelezea ilivyokuwa situation na vitu ambavyo tumejaribu hatua kuzichukua katika namna ambayo kuliokoa lile swala. Umeona bana. Na tukawaambia hususan nia njema tuliokuwa nao. Sisi kama ni vijana, sisi ni vijana ambao tunatamani kesho na kesho kutwa nikianza kwenye mziki, unaonekana kama unaweza kutumia mziki mkaanzisha vitu ambavyo baadaye ikawa vinaongeza ku empower vijana zaidi na kuleta riziki, kukuza uchumi. Na sisi kama media lengo letu ni kutengeneza yani kutumia media ukiacha tu kufikisha habari, ku entertain na nini, lakini pia kuwaaminisha vijana na jamii kwamba tazama, sisi vijana tumepata ile platform tunatumia katika namna nzuri. Hivyo kesho na kesho kutwa nyinyi kama vijana haina haja kufanya biashara za magendo ili mfanikiwe.
Oh yeah.
Fanyeni vitu vilivyokuwa sahihi na mtafanikiwa. Na ndio maana Mungu atusaidia tutafanikiwa. So tukajaribu kuelezea vitu vyote, na of course kwa wao ni wazazi, ni walezi wetu, lazima waangalie kwa umakini pia kuangalia, so wanakagua, wanaangalia, wanapojiridhisha basi vitu vitakuwa sawia.
Yeah. Pac ana quote yake moja ambayo napenda sana kuitumia mara nyingi ninavyokuwa katika interviews and stuff like that. Aliwahi kusema kwamba it seems like every time you come up something happens to bring you back down. Ni kama vile the moment ambapo unataka kupiga hatua then kuna kitu kinatokea kama kinakurudisha nyuma.
Kweli.
Inaweza ikawa ni step nzuri ya kukua, inaweza ikawa pia ikawa ni kama wake up call, ni kama alert.
Mbaya. Yeah.
At first changamoto nyingi kama hivyo zikitokea kwako, inakuwa ni situation gani au ulikuwa unapitia situation gani at that particular time?
Mimi nakutana na matatizo mengi tofauti tofauti, lakini kwa sababu na nimewekeza katika biashara tofauti tofauti. Sasa ikitokea kikulu kibinadamu lazima uumie kwanza. Nachanganyikiwa, napata stress, lakini ikitokea tatizo ni mtu ambaye kwanza anakwepa mitandao, kwa sababu usiamue kitu, usizungumze kitu ukiwa na umo kwenye hasira au furaha sana. Usifanye hivyo. Kwa unakaa unaangalia namna kudili nao, ndio ukubwa ndio kukua. Na nashukuru timu inayonizunguka, watu wananizunguka, wanashauri pia vizuri. Unajua ungekuwa mtu mwehu kama vile TV ya kufungiwa, ungeweza kwenda kuongea vitu vya hovyo, kuhisi kama unaonewa, kuna kama hii serikali vipi, mbona mimi nimejitoa, nimefanya hivi, kijana mwema. Lakini ukikaa kuitazama kwa jicho lingine unaona kabisa kama watu wana nia njema, wanataka wewe radio yako au TV yako iwe perfect zaidi, wanataka uendelee na kutengeneza misingi iliyokuwa sahihi. So ni kuchukua kitu katika positive way na kukifanyia kazi. Yeah, kuliko
Okay.
Okay.
of course sometimes inachanganya. Mimi nishakupitiaga vitu vikanichanganya nikatamani kunywa sumu.
Do.
Yeah, mimi nishapitia
Hey bana.
Hey.
Really?
vitu. I was talking to Jamal jana tu, nilikuwa namwambia, nikamwambia mimi Nishakutana na tatizo hili likanifikia, nikaona da, mbona kama watu wanikomoa sana. Sasa acha mimi ninywe sumu wao enjoy.
Eh bana.
Lakini nikakaa nikaona kama hivi nikawape msemo kweli. Nikaona wewe naingia tena upambanoni. Kwa sababu mimi najitahidi sana kuishi katika njia iliyokuwa njema. Sana mimi sipendi ugomvi na mtu, sipendi kumkera mtu, sipendi, na pia nipatage riziki yangu katika njia iliyokuwa safi na sahihi.
I think before you go on, hapo kuna disclaimer au kuna message ya kufika kwa vijana. Kunywa sumu au kutaka kupoteza uhai wako sio kitu poa, sio kitu fresh kabisa.
Sio mwisho wa kutatua tatizo.
Yeah.